Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, asubuhi hii njema inayopendeza macho yetu, tunakuja kwako tukikushukuru, tukilibariki jina lako Mwokozi. Ni kwa sababu ya wiki hii, ni wiki ya Pasaka ambayo Baba wa rehema tunakumbuka kifo na kufufuka kwake Yesu Kristo ulipokuwa hapa ulimwenguni. Na hata siku ya leo ikiwa ni siku ya Pasaka, Baba yetu wa mbinguni, tunajiachilia kwako na tunasema ni asante kwa sababu ya ibada hii, tunaikabidhi ibada hii mikononi mwako. Na hasa wakati huu Baba yetu wa mbinguni, tunaposikia neno lako la siku ya leo, tunaomba Bwana neno hili likatubariki, neno hili likatuinue, na mahali popote ambao sauti hii inafika, tuomba Bwana wabariki watu wako kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Basi katika somo letu la leo, somo la pili katika Injili ya Yohana mlango wa 20 mstari wa kwanza hadi 18, ambao tumesoma juu ya ufufuo ama jinsi Yesu Kristo alipofufuka baada ya kushikwa siku ya Ijumaa na kuuawa, na basi alilala siku mbili kaburini na siku ya tatu akafufuka. Na ujumbe wa leo ni Yesu hayuko kaburini tena, amefufuka. Yesu hayuko kaburini tena, amefufuka. Katika Injili hii ya Yohana tumesoma habari ya Mariamu Magdalene alipoamka asubuhi siku ya kwanza ya juma, akaenda mle kaburini, na alipoona kwamba jiwe lilibiringishwa na akachungulia akaona kwamba kaburi lilikuwa wazi, alirudi na akaenda kufahamisha wanafunzi wake Yesu. Na Petro na Yohana walienda mpaka kule kaburini kuhakikisha kwamba kweli habari iliyoletwa na Mariamu Magdalene ni ukweli. Na kwa hivyo walithibitisha ya kwamba ilikuwa alifufuka kutoka kwa kaburi. Na habari hii ya ufufuo ni habari ambayo ni habari muhimu ambayo ukisoma katika Injili zote manne, Mathayo, Marko, Luka na sasa Yohana ambao tumesoma, tunaona kwamba habari hii imenakiliwa katika Injili hizi nne. Kwa hivyo ujumbe huu wa ufufuo wa Yesu Kristo kwa Wakristo wa kwanza ilikuwa ni ujumbe muhimu sana. Na nataka kusema hivi ya kwamba ni kweli kabisa ya kwamba Yesu alikufa na kufufuka, kwa sababu kama vile nilisema ilitangazwa katika Injili nne zote manne, na kuna mambo haya ambayo Injili hizo nne yanakubaliana. Jambo la kwanza ni kwamba Yesu alikufa, ni kwamba Yesu alizikwa, ni kwamba Yesu alifufuka, ni kwamba Yesu baada ya kufufuka akatokea wanawake, mfano Mary Magdalene akatokea na wanafunzi wake, akatokea na watu 500, akatokea na Paulo. Na habari hii imenakiliwa katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 3 hadi 7 ya kwamba Yesu alifufuka na akatokea watu hao. Kwa hivyo habari hii ya ufufuo ni habari ya ukweli. Lakini nataka kusema maneno haya kuhusu ufufuo. Siku ya leo ikiwa ni siku ya Pasaka, twasherekea ulimwenguni mzima, hata ingawa tunasherekea katika hali mgumu usiokuwa wa kawaida, manake makanisa yamefungwa na sehemu nyingi zimefungwa kwa ajili ya ugonjwa huu hatari wa coronavirus ambao limekuwa janga katika dunia nzima. Lakini siku ya leo tunaposherekea kufufuka kwake Yesu Kristo, kuna mambo kadha ambayo nitataja hapa kwa ufupi, ambayo ufufuo inatufundisha. Kwa ajili ya Yesu kufufuka, Tumepata ahadi zetu zimepata kukamilika. Manake sasa tuna uhakikisho ya kwamba Yesu aliyekufa na akafufuka ataweza kuikamilisha ahadi zetu. Maana kumbuka, Yesu kabla hajakufa alizungumzia habari ya kifo chake na ikaja ikatimilika, na sasa ndio huyu tunazungumzia habari ya kufufuka kwake. Kwa hivyo ina maana kwamba ahadi zetu tuna uhakika ya kwamba hata zitakamilika kupitia kwa imani ambayo tumepokea kutoka kwa huyo Yesu aliyefufuka. Jambo la pili ni kwamba habari hii ya ufufuo, kupitia kwa kufufuka kwake Yesu Kristo, Yesu alishinda kifo. He has conquered death. Na kwa sababu ameshinda kifo, sasa anaishi, anatawala miaka zote. Now that he has been raised, he now lives and live forever. Na Mungu Baba. Na nasi imani yetu ni hiyo ya kwamba tukifa ndani ya Kristo, hata sisi tutafufuliwa na tutaishi milele, maisha ya milele na milele. Jambo la lingine ni kwamba kupitia kwa Yesu Kristo aliyekufa na kufufuka, sasa tuna ujasiri wa kushuhudia habari ya Yesu Kristo. Na tukisoma katika maandiko na hasa Injili, tunaona kwamba wale wote ambao nilitaja hapo awali ya kwamba Yesu aliwatokea wanawake kama Mary Magdalene, aliwatokea na wanafunzi wake 12, alitokea na watu wengine 500 ambao limenakiliwa katika Wakorintho wa kwanza. Na wakati walipokuwa wakihubiri, walihubiri na nguvu, alihubiri na nguvu ya Roho Mtakatifu ya kwamba huyu Yesu aliyokufa na kufufuka anaweza kuwaokoa, anaweza kuwaponya na magonjwa yao. Na vivyo hivyo na sisi Wakristo wa wakati huu tuna ujasiri huo ya kwamba Yesu alifufuka, na sasa ni wajibu wetu kueneza habari hiyo, kushuhudia ukuu wa Yesu Kristo. Jambo lingine ni kwamba kupitia kwa kufufuka kwake Yesu Kristo, sakramenti yale ambayo tunapokea katika imani yetu ama katika makanisa yetu, yaani sakramenti ya ushirika mtakatifu ama the Lord's Supper, ama sakramenti kama ubatizo, hayo yanapatia umuhimu wake ama maana yake ya kwamba kumbuka, Yesu kabla hajakufa alikaa na wanafunzi wake na akachukua mkate na akaanza kumega na akawapa, akiwaambia kwamba chukueni mle, maana huu ndio mwili wangu tolewao kwa ajili yenu. Vivyo hivyo akawapa na kikombe cha divai na akaambia, nyweni hii, manake huu ni damu yangu mwagikayo kwa ajili yenu. Kwa hivyo ilipokuja kutimilika sasa ikahakikisha ama ikaleta uhakikisho ya kwamba tunapoamini na haya ambayo tunafanya kila siku kwa ajili ya ukumbusho wa Yesu Kristo, naye mambo haya yanatuongeza imani, yanatupatia matumaini katika imani. Kumbuka pia wale wanafunzi wa Yesu Kristo walipokuwa wakielekea baada ya Yesu kufa, wakielekea Emmaus, na Yesu akawatokea njiani, na walipofika mahali ambao walifika na wakaanza kula mkate pamoja, waliweza kufunguliwa macho yao na kutambua kwamba huyu ambayo tumekuwa nayo na walikuwa anazungumzia habari ya Yesu ndiyo Yesu mwenyewe. So kuna umuhimu ya kuamini ya kwamba Yesu Kristo alifufuka kutoka kwa wafu. Jambo lingine ambalo ufufuo inatufundisha ni kwamba inatupatia matumaini. It gives us hope for the future. Ya kwamba hata ingawa kuna shida yale ambayo tunapitia katika maisha, lakini kuna matumaini Maana kama vile yeye alipokufa na akafufuka na akaanza kuhubiri tena, na wale waliohubiri na wakaamini waliweza kujengeka imani, na hivyo na sisi tutakuwa na matumaini hata tunapoendelea kuishi katika ulimwengu. Jambo lingine ni kwamba ufufuo inatupatia uhakikisho ya kwamba Yesu Kristo anaishi na anatawala milele na milele. Na ni habari hii ya ufufuo ni habari ya ukweli. Kwa hivyo si habari tu ambayo inaelezewa na wasomi, si habari tu ambayo ni habari ambayo imeandikwa tu kama vile vitabu vingine zimeandikwa, lakini ni habari ya ukweli, maana kuna ushuhuda huu ya kwamba alikufa na akafufuka. Jambo lingine ambalo ufufuo inatuletea ni kwamba inatufundisha ya kwamba huyu Yesu aliyekufa, nguvu hizo alizokuwa nao zinaweza patikana kwa kila mwamini. Nguvu hizo zinaweza patikana kwa kila mwamini, na sasa anatawala hata dhambi, katika dhambi haziwezi kumweza. Jambo la mwisho ambalo ningependa kuzungumzia kuhusu ufufuo, yale ambayo ufufuo yametuletea ni kwamba yametuunganisha kama Wakristo, imetuunganisha kama Wakristo, imekuwa msingi ya imani ya Wakristo, ya kwamba ukiondoa ufufuo imani yetu itakuwa haba. Ukiondoa ufufuo imani yetu itakuwa haba. Lakini kwa sababu Yesu alizaliwa na akaishi katika dunia hii na akafa na akafufuka, ni matumaini yetu ya kwamba na sisi ambao tumesaliwa na tumesaliwa wenye dhambi na tumeokolewa na Bwana, vivyo hivyo hata tukifa tutatawala tena. Kuna wimbo unaosema hata nikifa nitatawala tena. Na hayo ndiyo ahadi yetu ya Wakristo, ya kwamba dunia hii ni dunia ambayo inapita na mambo yake, lakini neno la Mungu halitapita. Neno la Mungu linadumu milele. Kwa hivyo nasi tunapoamini neno hili, ijapokuwa tutakufa kama vile maandiko yanavyosema, lakini tunavyoamini Kristo tutaishi tena katika ulimwengu ule ujao. Nataka kumaliza kwa kusema hivi ya kwamba Paulo akasema hivi, Bwana akinijalia nikaekae katika dunia hii, ninashukuru maana nitaendelea kuhubiri Injili. Lakini ikiwa Bwana siku zangu zimefika na Bwana ataniita, basi nitashukuru maana kazi yangu itakuwa imemalizika hapa duniani, lakini nitaenda kuishi na Bwana. Kwa hivyo swali langu nikimaliza ni kwamba Yesu alikufa na akafufuka. Maisha yako yako aje? Lakini habari njema ni hii ya kwamba yale mambo ambayo yamekufa ndani yako, Bwana anaweza kuifufua. Yale mambo ambayo ya imani ambayo yamedidimia, Bwana anaweza kuijenga mara tena. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.